Yes, my people bana, mwendo ni ule ule. Hii hapa ni JCTV, mimi ni The Big Jack kutoka kwa Kosea, that is my name. Leo utajiuliza sasa hivi niko wapi? Eh bana, leo ni msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambaye anajishughulisha na mambo yake, kama Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba lazima kila kijana awe na kitu ambacho anashughulisha nacho bana. So unakalia usanii tu, utazila hizo biti. Eh bana, punde tu anakuja kijana anayefanya kazi kwa bidii.
Weka za kigumu kwenye playlist nigga, kila mkoa mimi natimba mimi tourist nigga, what's up guys? Yeah, kipindi chako Siri Nzito pamoja na Jack, au sio? Usikose kufuatilia JCTV like boom shakalaka.
Eh bana, kuna misemo ya wazee wa zamani yenye busara zaidi kwamba bana, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha heshimu kwanza maamuzi ya wenzio. Eh bana, leo niko na Bizzo Uwezo, inakuwaje?
Bomba sana kaka.
Uko poa lakini?
Ya, nashukuru Mungu, sijui yenyewe.
Mimi niko fresh. Eh bana, Bizzo, watu sasa hivi watakuwa wamejiuliza sababu kwenye intro pale nimesema kwamba ni miongoni mwa vijana wachache sana ambao wanajishirikisha na vitu vingine, sio muziki tu, sababu muziki sio kitu cha kula. Muziki ni kitu, ni sehemu ya kutafutia pesa, lakini ufanyie biashara nyingine. Vipi kwanza kuhusu hila hapa, sababu nimeona umejiongeza sasa hivi una biashara yako ambayo unaifanya. Vipi kwanza kuhusu hila?
Muri muki
Kwanza nashukuru Mungu kwa upande wangu sababu ni muda mwingi ambao nilikuwa nafanya muziki, lakini kuna vitu nilikuwa na miss sana hata kwenye muziki wangu, kwenye swala zima la production.
ndiko ndaguha amahoro. Fresh kweli.
Nilikuwa siwezi kulipa studio fulani, nazisikia tu wengine wanarekodia, na kuna kuwepo umuhimu kwamba hizo studio unatakiwa uzirekodie kwa sababu kuna maproducer wakubwa, kitu kama hicho.
Yo natacha ngira agatiro kari kanyishe,
Nikawa nafikiria ni kitu gani naweza nikafanya kesho nibadilishe muziki wangu, kwa sababu na imani kila ninachokifanya ni kwa target kubwa ni fanye muziki mzuri ambao utakuwa uko kimataifa.
ngira agatiro kari kamfashe,
Kwa hiyo nikawa nimefikiria kujiongeza tu na kuanzisha biashara yangu ya viatu kama mnavyoona.
ngira agatiro kari kamfashe.
Yapo. Eh bana Bizzo, sasa hivi kuna kitu ambacho kimesumbua sana mjini, kinasumbua sasa hivi mjini kwamba umekibatiza jina la Murakumbuwe.
Wapi, nashaka.
Kwanza tupe kwanza kuhusu hili mapokezi, umeonaje bwana?
Kwa upande wangu na enjoy sana na mapokezi kwa sababu ni watu kibao ambao washanitafuta wananiambia bwana, nyimbo yako nzuri, nyimbo yako iko tofauti. Kwa hiyo ni kwa upande wangu mimi inanipa moyo na kuendelea kufikiria zaidi. Yeah.
Mapokezi yalikuwa mazuri.
Nashukuru kuhusu mapokezi, si yani niko poa sana, ninafurahia sana ya.
Yako fresh. Ulifanya kazi na moja ya malegend mle ndani, Romeo, ambaye wengi wanaweza kuwa labda wanamuita kama baba wa muziki, sababu ni mtu kwanza.
Wabuze kuyatora urondere Simba kuyatora.
Kulikuwaje kwanza kumpata? Kulikuwa na ugumu fulani ama ilikuwa easy tu kwamba ulimuomba tu jamaa ukamwambia mzee tufanye kazi akakuruhusu kama mdogo wake, ama labda kulikuwa na ugumu fulani kwa kukutana naye bwana?
Babuze kuyatora, utegerezwa kuyatora.
Upande wa Romeo na mimi hakuna ugumu kwa sababu sio mara kwanza kukutana kwenye wimbo. Nimeshakutana naye mwanzoni kwenye albamu yake ambayo haijatoka, kuna nyimbo amenishirikisha yeye
Sawa.
Lakini haijatoka.
haijatoka. Kwa hiyo ni kama brother fulani ambaye ananikubali kama mdogo wake, lakini pia na mimi namkubali kama brother kwa sababu pia message nilikuwa nazungumzia kuhusu malegend, na yeye ni legend ambaye yupo hai, ni legend ambaye ameshafanya kazi na wasanii wengi ambao nilikuwa nawataja kwenye wimbo. Kwa hiyo kufanya naye kazi na idea alivyoisikia tu akasema bonge ya idea hii inabidi tuue kabisa. Na kwa upande wangu nilifanya research nikaona huu ndo msanii ambaye alikuwepo na yupo mpaka leo. Kwa hiyo haikuwa ngumu mimi naye kufanya kazi kwa sababu pia nilihitaji sound tofauti, lakini pia yeye ni producer, tukashirikiana pia na Koli. Kwa hiyo ilikuwa yani kitu simple sana kupata kitu ambacho tunahitaji.
Ilikuwa rahisi sana. Naam. Moja ya comment ambazo zipo sasa hivi zinazunguka sana mitaani ni kwamba moja ya sini ambazo zipo kwenye video pale umekopi kwa Nay wa Mitego. Vipi kwanza kuhusu hili?
Hamna sini ambayo imekopiwa. Kwa sababu ukiangalia wimbo wangu uko tofauti kidogo. Mimi sidhani kama kuna sini ambayo imekopiwa, labda niambie nyinyi.
Zile sini za shamba shambani zile mtu amefungiwa kichwa kwenye mti, ile zile zinasemekana kwamba zipo kwenye wimbo wa Nay wa Mitego kwamba umekopi mle.
Hapana, hiyo idea ile pale ya kamba, zilikuwepo kamba nyingi za rangi tofauti. Sema tulishuti sehemu nyingi, ila director amependa tu kutumia ile. Sisi hatujakopi kabisa. Hata hiyo idea ya kamba nakumbuka ilivyokuja kwenye script haikuwepo, lakini kulikuwa na nyingine tumefanya za kamba kamba, tukaona ni nyingi zitawasumbua watu, tukasema acha tuache hii moja.
Lakini kusema kweli si hata wimbo wa Nay wa Mitego ambao labda amefunga kamba hivyo sijawahi kuona mimi.
Halo. We.
Labda inawezekana madirector wanaangalia video tofauti. Kwa hiyo
Eh?
director labda na mimi kama hivyo umeniambia huo wimbo nitautafuta niangalie kama vinafanana, itakuwa vizuri zaidi.
Ati? Halo. Ashaka angahe?
Ina maana donc yani ilikuwa ni wazo la producer, sio la kwako.
Akeneye angahe? Ukeneye angahe?
Video kabisa nimemwachia yeye kwa sababu yeye
Sha ntaryo mfise kweli.
Script kama zote.
Mugo ubu ntaryo mfise mugo ubu riraziye ni 3000 konti.
yeye ndiye alipangilia kila kitu yeye. Kwa hiyo nilimwacha yeye.
Afanye.
Lakini pia kitu ambacho watu hawajui ni kwamba video kipindi tunashoot iliibiwa mashine ambayo ilikuwa na image zote. Kwa hiyo ile ni video namba 2.
Ile kwa
Video ya kwanza kabisa ambayo tulitumia gharama kubwa ilipotea. Kwa hiyo ile pale ilibidi tu director na mimi tukae tena tuongee, akaniambia mashine imeibiwa na iliibiwa kila kitu. Kwa hiyo sioni cha kufanya zaidi ya kurudia kushoot image zingine. Kwa hiyo tukarudi location tukashoot tena. Ndio tukasema acha tuwape watu kitu kwa sababu video ilikuwa inahitajika sana.
Kuna misemo huwa inasemekana sana kwamba rapa sijui huyu anaimba R&B, huyu anaimba rap. Mimi nataka nijue tofauti kati ya rapa na R&B, mtu wanaishije kwanza wawili? Sababu mimi na misemo huwa naisikia mingi, lakini nataka nisikie kwako kutoka leo kwamba kuna tofauti gani kati ya mtu anaimba R&B na anayepiga rap ama na hip hop.
Ya hip hop ni lifestyle. Lakini pia kwenye hip hop kuna watu wanafanya rap, kuna watu wanasheki, kuna watu wanavaa. Kwa hiyo naweza nikasema hip hop ni familia fulani ambayo ipo. Ni tofauti sana nao wenzetu wanaoimba kwa sababu sisi ni kama mitume. Ukiwa rap alafu wewe sio kama mtume, sione kama unakuwa unafanya hip hop kwa sababu hip hop ni kitu ambacho kinahitaji kubadilisha, sio unanipata. Kwa hiyo inawezekana ukasikia mimi naimba nyimbo labda nimemdisi mtu, ukahisi huyu jamaa ana roho mbaya, lakini mimi kwenye kumdisi huyo mtu nikawa niko nampa step nyingine ya kumbadili yeye, sio unanipata. Lakini hao wenzetu wa R&B ni tofauti, wao wengi wanaimba mambo ya dunia, mambo ya kisasa. Kwa hiyo ni tofauti kidogo, sio unanipata hapo. Yeah.
Hapo hapo kwenye kusema kwamba unaweza ukamdisi mtu ukawa uko unamsogeza lakini yeye asitambue labda, lakini ukawa uko unamsogeza. Kitu ambacho nataka ukifahamu hapo, hivi wasanii gani ambao wewe mara nyingi wewe ukipenda kuwadisi unaona kwamba unawasogeza? Sababu najua kwamba ukisema kudisi mtu unakuwa unagusia sana kwa wasanii, sababu najua marapa ndo zenu hizo, unakuwa unagusia wasanii. Ni yupi msanii ambaye wewe mara nyingi sana unapenda kumsogeza kwa kumdisi?
Mimi sina matabaka. Mimi hakuna msanii ambaye nasemaga eti huyu ni msogeze, huyu nifanyeje.
Wote.
Mimi nakemea. Mimi yani ni kama mtumishi fulani ambaye yupo anakemea mabaya. Kwa hiyo mimi msanii yoyote ambaye naona anaharibu anachokifanya, sina budi ya kumpa ushauri. Yaani mimi siiti kama namdisi, mimi nauita kama ushauri fulani. Unajua kuna mtu anaweza kafanya hivi ikaonekana umemwataki, lakini kwenye kumwataki ukawa unamsaidia. Yeah. Mimi nakumbuka miaka miwili mbele nyuma nilifanya wimbo unaitwa Naraendosi ambao
Uliwadisi wengi mle.
niliwapitia wasanii kibao, lakini nashukuru Mungu mpaka muda huu wasanii ambao niliwapitia kipindi hicho na lifestyle yao waliokuwa wanaishi kipindi hicho, ile nyimbo sijisifia, lakini na imani imewabadilisha wengi, kwa sababu ukiangalia kuanzia kwa walisema Natasha, ukirudi nyuma alikuwa anaonesha vitu sijui miembe sijui nini, kuja kuangalia sasa hivi sio sana. Ukiangalia baadhi ya wasanii niliwataja hawana magari sijui nini, sasa hivi wanatembelea magari. Ukiangalia baadhi ya marapa ambao nilisema wanaandikiwa, this time around wanajiandikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwangu, nakuwa proud nikiona watu wamebadilika kupitia mimi. Yeah.
Miaka 5 ambayo unaiona mbele yako, miaka 5 ambayo unaiona mbele yako, nipe kama wewe kama msanii ambaye unaweza kuwa labda una muda kidogo kwenye muziki, nataka unipe maoni yako, Kirikou miaka 5 ya mbele atakuwa yuko wapi?
Sasa hiyo
Unavyomuona ni mdogo wako yule.
utabidi, yaani kwa upande wangu nizungumze kama mtu mwenye mtazamo wake.
Ya wewe unamuona, unavyomtazama, unavyoona dogo anavyofanya kazi, unasema mimi miaka 5 nampa atakuwa hapa.
Dogo anafanya vizuri, ana energy, anajua kujibrand. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafurahia nikiona kuna madogo pia wanakuja na wanafanya vizuri, kwa sababu ukija kufuatilia mziki unaweza kuwa kwenye mziki hata miaka 10 akaja mtoto mdogo akafanya vizuri na wewe ukaona kabisa dogo ameenda.
Anafanya vizuri.
Ni kitu kikubwa kwamba kinafanya wewe mwenyewe urudi nyuma ufikirie mimi nakosea wapi, nafeli wapi, kwa sababu Wasanii wengi wa zamani wamekuwa ni watu ambao hawapendi hata kushauriwa.
Mm.
Ukimshauri kitu inaonekana unamdharau.
Mhm.
Tofauti na vijana sasa hivi. Vijana wengi wa sasa hivi, pamoja na kwamba mimi nawakemeaga, nasema hawa watoto wanafanya hivi, wanakosea, wanakosea, lakini kuna baadhi ya kwenye swala zima la marketing kujiuza, wamezidi wasanii wa zamani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ukisema miaka 5 Kirikou kama akiendelea tunavyomuona leo, mimi namuombea
Mhm.
Sawa mbona n'amatelefone no kuyikoza ntaho
aongeze tu juhudi, atakuwa yuko sehemu nzuri.
Atakuwa sehemu
numvise
Yeah.
nzuri.
fresh, numvise fresh.
Nataka nijue kati ya Kingorongoro na B-Face nani rapa unayemkubali?
Amatelefone navuze ko yoza kuyatora.
Na kila umoja na kitu ambacho nakikubali.
Gusa mugabo nawe umbwiye ibeyi ndende vraiment, ndende.
Mimi nataka nijue unachokikubali kati ya wawili sababu utakuwa na mmoja ambao unamkubali zaidi ya mwingine.
Yeah. Ya Kingorongoro namkubali upande wa uandishi, kwa sababu Kingorongoro ukimsikiliza anavyoandika ni uandishi ambao umeenda shule, sio uandishi ule wa mtaani kwamba anaokota huku anaokota huku, ni uandishi fulani ambao uko tofauti.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini upande wa B-Face pia, B-Face ukimsikiliza ni rapa fulani mwenye energy, yani anatumia muda mwingi kutengeneza sauti yake, kwa hiyo utofauti wao uko hapo, ila kwenye swala zima la uandishi
Mhm. Mhm.
Urumva
wametofautiana sana.
Mhm. Ina maana Kingorongoro ndio unayemkubali swala zima la uandishi.
Bivana n'ayakiniye kungana canke umukobwa aza kuya kumuzanira
Ya kwenye swala zima la uandishi Kingorongoro nampa
Mhm.
500 aze kuyaza kuma 15.
nafasi kubwa kuliko B-Face. Sio kwamba B-Face haandike, lakini pia B-Face anaandika,
Mhm.
Yoba kugira nze kuvyama
lakini rap tunavyoijua,
Mhm.
neza nta
yani kuna venye tunatofautisha vitu.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Amakuru
Murakumbuwe ndio hii hapa sasa hivi imetoka, umesema kwamba mapokezi yake umeyachukulia poa na yako fresh na umeridhika nayo.
mugabo ayasigaye kuyarondera ni 500.
Nataka nijue after hii hapa kuna kitu gani ambacho Bizzo Uwezo anatuandalia?
Ya after Murakumbuwe kuna nyimbo nyingi, kuna kolabo kubwa.
Mhm.
Yani kwa upande wangu mimi huwaga sipendi kuongea sana na kuwaga nasubiria muda ufike niachie kazi.
Yeah.
Mimi na imani after hii Murakumbuwe kuna back to back kibao, kuna nyimbo ambazo zitakuja kwa muda mchache sana, watu watashangaa kwa sababu tayari tuna nyimbo kama 20 ambazo zipo tu zimetulia.
Mhm.
Yeah.
Umeambiwa umepata hela, unasema kwamba unatakiwa wadhamini wasanii wawili wa kike. Ameletwa Esther Nish, ameletwa Natasha, yupi unamdhamini hapo?
Na kwanza kabisa nikipata hela siwezi kumdhamini msanii ambaye ameshasikika.
Mhm.
Ya, mtaani kuna vipaji bro.
Umepewa sharti, ni masharti ambayo umepewa, unasema kwamba Esther Nish huyo hapa na Natasha, mchague mmoja ili umdhamini.
Yaani hapo ni kama umeuliza jibu, namdhamini Esther Nish kwa sababu kuna utofauti wa Natasha na Esther Nish.
Upi?
Esther Nish ni mwimbaji bro.
Mhm.
Ya, Natasha kwenye muziki amekuja kutania tu.
Ehe.
Ya.
Eh bana, Bizzo, basi licha ya hivi ambavyo tumeviongea vyote, lakini wewe ni mfanyabiashara ambaye unajishughulisha na biashara yako sasa hivi, unafanya kazi usiku na mchana ili uangalie kama kesho unaweza kukakucha labda mdomo mkono unaweza ukaelekea kinywani. Mimi nataka nijue kuhusu biashara yako kiurefu zaidi, tuhadisie kuhusu biashara yako, watu wanakutoa wapi, wanakukuta vipi, jamaa unajishughulisha na kitu gani? Sababu nimesema kwamba ni mfanyabiashara, lakini watu wanaweza kawa wasijui ni biashara gani.
Ya, asante sana kwanza.
Mhm.
Lakini na mi nipo tu hapa hapa mjini Avenue de l'Amitié, Sokabu Siege, maeneo haya, akiulizia mtu yoyote kwa Bizzo ni wapi, Uwezo Shoes iko wapi, ni hapa najishughulisha na biashara ya viatu ambao ni duka suni litakuwa na kila kitu, kuna nguo, kuna vitu kibao ambavyo watu watakuwa wanahitaji, vyote watavikuta Uwezo Shoes.
Mhm. Naam. Labda niseme shukrani.
Shukrani pia.
Labda kuna kitu chochote ambacho mimi sikukuuliza lakini ulikuwa unataka ukizungumzia, labda ukifikisha kwa mashabiki labda.
Kikubwa mimi ni kushukuru kwanza media kwa sababu sasa hivi kuna utofauti na nyuma kidogo.
Mhm.
Nyuma tulikuwa tunafanya mziki lakini unakuta miziki yetu inafichwa sana.
Mhm.
Lakini this time around media mmekuwa bega kwa bega na sisi, kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupatia nguvu.
Mhm. Mhm.
So nashukuru media zote ambazo zinajitahidi kupromote mziki wa Burundi.
Mhm.
Asante sana.
Aha. Unaweza ukatupa kapela kidogo labda ya hii Murakumbuwe ama ukatupa nyingine tu ambayo ni ya kwako ambayo unaifeel unasikia kwamba hii hapa ndo naweza nikaiachia sasa hivi.
Mi nyimbo binafsi naipenda ni ya kwangu inaitwa Kijana Pambana.
Yeah, tupe kidogo basi.
Yeah. Bendera nusu mlingoti, cheza kweti kweti, kumbuka kusaka noti. Nduna kwenda usimami, tafuta mahera, achana na kina nani. Mwenzako kichwa kinauma, nikiona mabosi na numa ila nachuna. Wamekosa vya kutafuna, nikiona matozi mimi maradufu najituma. Usinipe pressure, nipe Vincent. Nataka mavumba nijaze benki, mambo za kukesha baha zinaga sense.
Vuta bangi, mimi navuta pesa, kesho kipita kwa mguu nipite na Prado. Yeah.
Ye baba. Eh bana, hii hapa ni JCTV, mimi ni Big Jack kutoka kwenye Kosea is my name, nilikuwa na Bizzo Uwezo. Eh bana, kijana ambaye anajihusisha na vitu vingine licha ya muziki, anaendelea kusumbuka na maisha. Mimi ni Big Jack kama nilivyokuambia, usisahau kusubscribe, like, share na comment, utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa JCTV. Hamna sehemu nyingine, hapa tu.